Mtazamaji, Mary Wambui almaarufu Wambui wa Ruto aliyefadhili kampeni za Uhuru ameweza kuachiliwa huru huku taarifa zikivuja kuhusu makabiliano ya siri na serikali. Kabla niweze kukujuza taarifa hizi za hivi punde, ningeomba kukujulisha kuwa tumeweza kufungua YouTube channel mpya na nimeweza kukuwekea link hapo upande wa comment section. Hivyo basi ningekuomba uweze kuchukua sekunde zako mbili kuweza kubonyeza link hiyo na kuweza kusubscribe katika YouTube channel hiyo mpya na ubonyeze alama ya kengele ili tu uweze kupata taarifa zaidi ambazo tunakuandalia kila siku. Washirika kadhaa wa Rais William Ruto ambao walikuwa wakikabiliana na kesi kuu katika mahakama katika miaka michache iliyopita hatimaye wameanza kuonja uhuru huku kesi kadhaa zikionekana kupunguzwa haraka. Hii ni baada ya mashirika ya serikali au watu binafsi waliochochea kesi hizo kuwaondoa au kufutilia mbali maafikiano ya mahakama ili hatimaye kuwahakikishia uhuru wa shirika hao wa Ruto ambao wamekuwa wakilia kwa kile wanachodai kuwa ni mateso yanayochochewa kisiasa. Mmoja wa watu ambao pia wameonja uhuru siku ya leo ni mamlaka ya mawasiliano ya mwenyekiti wa Kenya Mary Wambui almaarufu Wambui wa Ruto, ambaye alikuwa mfadhili mkuu wa kampeni za Uhuru Kenyatta za mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017. Kulingana na ripoti kutoka kwa gazeti la The Standard, kama unavyotazama kwenye skrini yako, makabiliano ya siri kumradhi yameafikiwa kati yake na mamlaka ya mapato ya Kenya ili kuondoa kesi ya mabilioni ya fedha iliyokuwa ikimkabili. Kesi hiyo ilihusiana na kutolipwa kodi ambayo imemfanya apiganie KRA kwa sehemu bora ya muhula wa pili wa Uhuru. Nikiweza kunukuu na kurejelea chapisho hilo kutoka kwa gazeti hilo maarufu, nikinukuu ilisema hivi: Ruto's ally business titan Mary Wambui free after secret KRA deal in cash 2 billion tax case. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi? Nikimalizia, ningependa kukumbusha usisahau kubonyeza link hiyo kwenye comment section ili uweze tu kufika katika YouTube channel yetu mpya YouTube, ambao tutaweza kukuandalia taarifa zaidi zinazoibuka hapa nchini Kenya. Basi ningekuomba uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele katika YouTube channel hiyo ili usiweze kupitwa na taarifa motomoto zaidi.